Okay, karibu karibu Sinai TV. Apostle Peter John Kalunga naongea. Ninawasalimu wote kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu na tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Mimi Apostle Peter John Kalunga ninaleta ujumbe ambao nataka tushirikiane kwa watu wote ambao tunasikia taarifa hii, unanisikiliza iwe ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Ninakukaribisha kwa jina la Yesu Kristo kwa muda mfupi kabisa ambao nataka ni share na wewe neno hili asubuhi ya leo ya saa 4 hii siku hii ya Jumatatu 2025 tarehe 5. Karibu sana. Maneno yetu yatatoka kwenye Injili ya Mathayo sura ya 16 mstari wa 18 na 19. Mstari wa 18 unasema, nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda kamwe. 19, nimekupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, lolote utakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa, na lolote utakalolifungua duniani na mbinguni litakuwa limefunguliwa. Watumishi wa Mungu popote pale mlipo, maneno ya Mungu ni fumbo kubwa. Maneno ya Mungu yamejaa kodi. Na kwa nini Mungu aliweka hivi? Yesu alikuwa anafundisha hivi kwa sababu maalum, ili wenye ufahamu wa kutosha ndio wamjue na kumtambua na kuzijua hizi kodi zilizowekwa. Tupo tunatofautiana hapa hata katika utumishi tulio nao, lakini kuna mtu ana force afanane na fulani, na hii inaleta shida ya kwamba hatuzijui kodi. Baba ambaye ni mtumishi wa Mungu, wewe ndio mtu wa kwanza kulalamika na kumlaumu Mungu zaidi kwamba kuna vitu haviendi. Ufanye nini? Lakini Mungu Yesu kafafanua, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa neno hili milango ya kuzimu haitalishinda, kuna maanisha kwamba milango ya kuzimu kazi yake ni kushindana na kanisa ili kanisa lishindwe. Lakini Mungu ameamua kutuonyesha kupitia Yesu Kristo mwanaye wa pekee kwamba sisi tulio juu ya mwamba hatuwezi kushindwa kwa sababu ya milango ya kuzimu. Kwa nini unalia mbele ya adui yako? Kwa nini unalaumu? Umepewa funguo, ziko mkononi mwako. Kama ni pochi ya pesa unayo mkononi mwako. Shida ni kuingia tu na kuchukua, ndio imeshindikana kwa sababu hujui kodi. Na mnapofika wakati huu wa kukosa na kutokujua hizi kodi, mnaingia kulaumu na kusema wengine wako Freemason na kusema wengine wanatumia nini. Huna uhakika mtumishi. Na wewe inawezekana, kwa hiyo kazi za Freemason zinakuwa ziko juu ya Yesu? Majibu ni hapana. Yesu ni yote juu ya yote. Kwa nini unalalamika unasema yule amefanikiwa sababu yuko Freemason? Kwa Freemason ina nguvu ya kufanikiwa kuliko Yesu? Ni kwa sababu haujatii na kufuata zile kodi ambazo Mungu amekupa. Acheni lawama, hubirini injili ya kweli. Simama na tii. Mungu atakubariki kwa wakati wake na sehemu aliyoipanga kwamba ubariki wako utakuwa hivi, atakubariki. Usianze kunung'unika. Manung'uniko yalisababisha wana Israeli wakatembea miaka mingi pale jangwani, ni kwa sababu ya manung'uniko. Sasa kama baba unanung'unika, wale unaoongoza watakuwa na hali gani? Niambie mtumishi wa Mungu, unanisikia na unanitazama, niambie watakuwa na hali gani ya wanao? We mwenyewe baba ambao ni engine, ni steering, ni kichwa, unalalamika na kusikitika.
Zijue kodi za Yesu. Hii ndio neno nalokuletea leo, ili uweze kuvuka polipo. Wewe sio wa hivyo mtumishi. Wewe ni mtu mkubwa unayetumia hekima na maarifa, unatumia akili, unatumia nguvu ya Mungu, unatumia Roho Mtakatifu. Muulize Roho Mtakatifu uliye naye, ni halali wewe kulalamika? Ni halali kulia? Utaombea saa ngapi watu wako? Matokeo yake mnabaki kwenye umbea. Mungu wa mbinguni ninayemhubiri akusaidie na anisaidie. Cha kwanza, tambua unayeshindana naye milango yake ni mingi sana. Naweza katumia mlango wa mkeo, mmeo, akatumia mlango wa watoto, ndugu, jamaa na marafiki, akatumia mlango wa kazini kwako na kufanya kazi. Watu wanakuchukia bila sababu, kumbe umeacha kodi. Hakuna baraka ambayo haina kanuni, kuna mafanikio yote ambayo hayana kanuni, na ni lazima utii, ufanye kazi. Sio wakati wa kulumbana, kutaja mafilimaso. Mtaje Yesu mahali popote, kwamba wengine wanataja farasi na magari yao, lakini sisi, mimi nalitaja jina la Yesu, nalitaja jina la Yesu. Wewe unatakiwa utaje jina la Yesu, mtumishi. Acha lawama. Mungu ametuonyesha kwamba kanisa hili liko juu ya mwamba ambao huteteleki. Unaposikia liko juu ya mwamba, manake Yesu ndio foundation yetu ya kanisa. Hii milango ya kuzimu, pamoja kwamba inashindana na sisi, haiwezi kulishinda kanisa hili. Kwa kupigana na kupambana ipo. Ndio maana Yesu akaitwa ni Bwana wa majeshi, na wewe ni jeshi. Soma Yeremia 51:20, anasema wewe ni lungu langu na silaha yangu ya vita, kwa wewe nitavunjavunja mataifa na falme zote za dunia hii. Kwa kama Mungu anajivunia kukutumia ili kuvunja madhabahu zote za kimataifa za mataifa yasiyomjua Mungu, jua wewe ni kamanda, ni jeshi siyeteteleka. Kuna mwanajeshi komanda ambaye anateteleka. Hizo hofu unazitoa wapi? Lijue neno la Mungu. Sema na neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu, na kwa hekima yote na unyenyekevu. Wa 19 anatuonyesha jinsi anavyotupenda, akatupa na funguo, funguo hizo za mamlaka, ambayo anasema ukifunga chochote duniani na mbinguni itakuwa kimeshafungwa, ukifungua chochote duniani na mbinguni kitakuwa kimeshafunguliwa. Maana yake kwenye ulimwengu wa roho ameshatupa funguo za kupambana, ametupa funguo za kutumia. Kila mlango una funguo zake, ndio maana akatupa funguo nyingi. Haleluya! Mungu wa mbinguni awabariki watumishi, kama mnanielewa. Acha kulia mbele ya adui. Yesu ni mkuu sana. Yesu anaweza kuliko unavyodhania wewe. Fuata nyayo zake. Ametupa kanuni za kufuata ili kubarikiwa. Kwa nini unalalamika? Soma maandiko, unafanya hivyo. Kumbukumbu la Torati 28 anasema nini Mungu? Kabla hujafika kwenye yale ambayo tunapenda kufundisha kwamba wewe utabarikiwa mjini, shambani, wapi, anasema itakuwa utakapoisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kuyatunza na kuyafanya maagizo nikuagizayo hivi leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapo kutukuza juu ya mataifa yote yaliyopo duniani. Hivyo basi, lazima ujue ni jinsi gani Mungu anakupenda, amekupa kanuni na njia akakuonyesha. Hivyo jitahidi kusoma maandiko na yafanyie kazi. Tembea na Mungu, tembea na neno.
Mungu atakusaidia. Hivyo Mungu wa mbinguni anakupenda mtumishi. Acha kuingia kwenye rushwa ya uchaguzi. Hapo ndipo mnapokosea, rushwa ya uchaguzi acha. Wengi wao watumishi wa Mungu, kazi yetu ni kumwomba Mungu atupe mtu wa kweli aliye sahihi. Kwa jina la Yesu aliye hai, tunahitaji mtu aliye sahihi ambaye atasimama kwa ajili ya taifa hili la Tanzania. Au na hili hamjui? Hamjui hili, hamjui hili nalo hamjui tu kwamba wewe kazi yako ni kuliombea taifa na kuombea watu wawe na uchaguzi ulio salama, uchaguzi wa amani. Mtumishi wa Mungu, unaingia kwenye kampeni? Hapana, hii hapana, sintanyamaza. Unanisikia mtumishi? Na pengine umepewa na rushwa hapo, umeshaanza kudanganya, unapiga kampeni tena za uongo zisizo za kweli, unasapoti na unarudi kusimama madhabahuni kuhubiri Injili. Yesu atusaidie sana. Unayo mamlaka, una funguo za ufalme wa mbinguni. Fungua. Mungu ashushe roho ya haki na kweli, amweke mtumishi wake anayemkusudia kumweka ili kuliongoza taifa hili la Tanzania, taifa lenye amani tele, lenye kupendeza. Tuna furaha na amani kuhubiri Injili. Kwa nini tuache machafuko yaendelee? Ni wewe na mimi tunayo kazi ya kusimama na kumwambia Mungu, tupe mtumishi ambaye anastahili kwa ajili ya kuiongoza ili taifa la Tanzania. Mimi ninaamini kwamba wewe unanisikia, unaelewa ninachokimaanisha. Usilie, usijiingize kwenye mambo yasiyostahili kwa sababu ya pesa. Simama na Mungu, pesa zitakuja tu mtumishi. Haki yako hiyo ni ahadi ambayo Mungu alikupa, atakupa tu. Siingie kwenye pesa za aibu. Cheni kampeni mtumishi, wewe watu wanataka kukimbilia wewe kuja. Na mtu kama kanisani kwako yupo anasema nataka nigombee, muulize. Unahitaji tumuulize Mungu kama anakubali. Usikurupuke tu, mtu wa Mungu, napiga magoti kumuuliza Bwana, nataka nigombee ubunge, je, niende nisiende? Mungu akisema nenda, nami nakubariki, utaenda vizuri na utashinda. Lakini sio kuomba tu bwana kugombea ukashinde. Sisi hatupigi ramli, sisi tunaenda kwa sauti ya Mungu wetu aliye hai, anayesema na watu wake. Akisema usiende, nyamaza kimya, nitamweka yule, nyamaza kimya. Usijiingize kwenye vitu visivyofaa, mtu wa Mungu. Asante kwa kuwa umenisikiliza vizuri. Mungu wa mbinguni awabariki wote.